Karibu mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambao umempendeza Mungu, tukiwa tunaendelea na series yetu nzuri sana ya namna ambavyo ndoto inaweza ikabadili hatima ya mtu in a positive way or negative way. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya Yusufu na tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya chuki ya tatu ambayo Yusufu alipoeleza ndugu zake kwa habari ya ndoto iliyoota, Biblia inasema wakamchukia Yusufu. Lakini pia walimchukia kwa ndoto aliyoiota, lakini pia walichukia kwa namna alivyowasilisha ile ndoto. Biblia inasema walimchukia kwa ndoto aliyoota na kwa namna alivyosema. Sasa leo hii nataka tujifunze kwa undani zaidi. Na kumbuka, ninapozungumzia ndoto, leo hii sitazungumzia ndoto ile mtu kuota. Nitazungumzia pia kwa habari ya maono. Nitazungumzia kwa habari ya ile picha kubwa ambayo Mungu huiweka ndani ya mtu. Na wakati mwingine pia humlazimu huyu mtu kuweza kuitoa ile picha ili watu waweze kuiona, watu waanze kushiriki, alafu iweze kufanikiwa kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu amewaitia. Nitasoma tena ule mstari ambao tulisoma kipindi kilichopita, alafu tutaenda kuanzia hapo. Nitaenda kusoma kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 8. Na ni baada ya Yusufu kuwaeleza ndoto. Biblia inasema ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mpenzi mtazamaji, kuna namna unatakiwa kufahamu jinsi ya kuwasilisha, namna ya kuwasilisha ndoto au maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Watu wengi sana wamebeba vitu vikubwa. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviweka ndani yao. Na watu wengine wanapojaribu kuanza kuwashirikisha watu ili waweze kusupport ile ndoto ambayo wameiota au yale maono walionayo, pindi wale wanaposhirikishwa, ndio hapo hapo au watu wanayakataa hayo maono au wanayachukia hayo maono au wanaacha kushirikiana tena na huyo mtu. Shida iko wapi? Ni lazima mtu mwenye ndoto au mtu mwenye maono ujue namna ya kuwasilisha maono au ndoto iliyoko ndani yako. Hakuna maono au ndoto ambayo Mungu kaiweka ndani yako ambayo utaibeba wewe mwenyewe. Ndani ya ile ndoto, ndani ya yale maono, tayari kuna package ya watu wanaohusika. Wengine wataanza na wewe, hawa watu tunaoita alpha, na kuna watu ambao watamaliza na wewe, hawa watu tunawaita omega. Kwenye kila ndoto lazima hawa watu wawepo, na hawa watu hauwezi kuwapata au hauwezi kuwaona kabla haujawasilisha hiyo ndoto kwenye masikio yao. Changamoto iliyopo, unawasilishaje? Ukitaka uelewe vizuri ninachokisema, uwasilishaji Unaonyesha uhalisia na ukubwa wa kile kitu ambacho kiko ndani yako. As long as haya maono yako ndani yako, sisi ambao tuko kwenye hiyo package, ambao tunatakiwa kusupport haya maono, hatujui kilichoko ndani yako. Namna utakayoitumia kuwasilisha ndoto yako utatuvutia sisi kuwa alfa kwenye ndoto yako, kuwa mwanzo kwenye ndoto yako ya kuanza hiyo hatima yako, au unaweza ukatufukuza sisi. Kwa hiyo namna ya sisi kuparticipate, kushiriki kwenye hayo maono yako, inategemea sana na namna unavyowasilisha. Ngoja nikupe mfano mzuri. Si kila maono yaliyokataliwa ni kwa sababu hayakutoka kwa Mungu. No, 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 no. Si kila maono ambayo watu waligoma kuelewa ni kwa sababu hayakutoka kwa Mungu. Ni kwa sababu muwasilishaji hakujua art ya uwasilishaji wa kile alichonacho ndani yake. Unaweza ukaona kuna walimu wazuri sana chuo kikuu, na mara nyingi walimu wa chuo kikuu ni wale ambao waliperform kwa kiwango kikubwa sana, na vyuo huwa vinaamua kuwabakisha. Wanawabakisha kwa sababu wameangalia wakajua uwezo wao namna ulivyo mkubwa, na walipowabakisha ili ule uwezo walionao wauwasilishe kwa wanafunzi. Lakini utakuja kugundua kuna walimu ambao walifaulu vizuri sana, wakati mwingine hata ni maprofesa, wakati mwingine wana doctorate, wana uwezo mkubwa sana, wana potential kubwa sana, lakini wanapokwenda kufundisha wanafunzi wanashindwa kuelewa. Mwanafunzi kushindwa kuelewa haimaanishi kwamba kilichoko ndani yake hakina ubora au hakina ukubwa, ila kuna art ya uwasilishaji. Ndio maana unakuta kuna lecturer mwingine anaweza akaja darasani, anaanza tu kufundisha, watu wanasinzia. Unaweza kusema watu wamechoka, akabadili kipindi chake kinaisha, anakuja lecturer mwingine, watu wote wanashangaa imekuwaje muda umekuwa mchache. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Angalia tena hata kwa watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu anaweza akawa amejiandaa na kitu kikubwa ndani yake, lakini namna ambavyo anaanza kuwasilisha, yule mtu anayesikiliza anachoka, wakati ndo kwanza mtumishi anaanza. Na kuna mtumishi mwingine anavyowasilisha, anapoenda kumaliza ni kama ndo anaanza lile somo, unatamani usikilize zaidi. Tofauti sio wito, tofauti sio kile kilichoko ndani yao, tofauti is how you present it. Uwasilishaji. Walimchukia Yusufu kwa ndoto aliyoiota, lakini kwa namna alivyoisema ile ndoto, how he presented it, how he said it, namna alivyoiwasilisha ile ndoto. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu kikubwa ambacho nataka nikufundishe. Unapokuwa na jambo ndani yako, yamkini ni mawazo ambao ni maono ambao Mungu amekupa, yamkini ni ndoto ambao Mungu amekupa ndani yako, kabla ya kuishare, hakikisha umeievaluate ile ndoto, hakikisha umeiangalia into details, umeiangalia kwa ukubwa wake, na sio tu umeiangalia, hakikisha umeielewa ile ndoto kabla ya kuipeleka kwa wanaotakiwa kukusaidia. Yusufu akaulizwa, ina maana sisi wote wewe ndio utakayetuongoza? Ukisoma Biblia yako, Yusufu hakuwa na jibu kwa sababu alikuwa hana uhakika na ndoto aliyoiota. Kwa sababu aliota akaenda kusema. Una taarifa gani za kukutosha kuhusiana na maono yaliyoko ndani yako kabla hujataka hayo maono yaingie kwa watu wengine? Umejiridhishaje? Umeyaamini vipi? Kwa sababu kuna watu wengine maono ni yake, Mungu kaweka ndani yake, yeye mwenyewe hayaamini hayo maono. Unawaita watu, unataka wayaamini hayo maono, wakati wewe mwenyewe umeshindwa kuamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. How could that be possible? Huyu third party akaja kayaamini. Utapresenti vipi? Utamwelezaje elezaje ili na yeye aweze kuyaamini? Sasa watu wengi Mungu amekuwa akiweka vitu ndani yao, lakini wanashangaa kila unavyoshare au kila unavyotaka kuanza, mapingamizi yamekuwa ni makubwa, na wengine wamefikiri ni shetani anazuia. Lakini kumbe kuna wakati mwingine it's not about the devil, sio shetani, ila wakati mwingine ni ile art, ni ile namna ya kupresent, hujajua. Ukitaka uelewe, angalia tu. Kuna watu wanaweza wakawa wanakusimulia jambo lake and you become, yani unafika sehemu unasema wow, hili ni jambo zuri. Unaamini vipi hiyo ndoto ndani yako kabla ya kuweza kushare na watu wengine? Ijayo inaanza kuingia ndani sasa kwa habari ya kuchambua ndoto. Mungu akubariki.